Mchungaji Chuma, mimi nimekuja hapa na sababu zangu. Sipati mume wa kunioa, maana nimehangaika kila kwa mganga.
Hapa umefika mama, usijali. Mimi ndio mchungaji Chuma. Maana amesema hivi, kwa mchungaji Chuma, ukishindwa kwa mchungaji Chuma hauponi popote tena. Kwanza, yani kama umekuwa na bahati, umekuja na mguu, yani mguu wako uliokuja nao una baraka. Kwa hiyo leo nitakuombea mama, nakupa upako, utaenda kupata mume bora katika maisha yako. Nasikia? Kwa hiyo mama, leo napata mume leo leo.
Mungu anisaidie.
Yaani mwenyewe umenikuta. He. Sasa twende tukuombee, unasikia? Maana yake Mungu kasema vyote ni vyake, lakini shetani kafanya nini? Kuichukua. Sema tawile. Nasikia? Sasa tunaenda kuombea sasa. Namuomba huyo mtoto apate mwanamume mema.
Tawile.
Nakemea pepo la kutopata wanaume. Toka! Namuomba mtoto apate mwanamke leo. Toka pepo. Sema tawile.
Tawile.
Toka! Unaenda kupata mwanamume kuanzia leo. Tena utafunga naye ndoa. Mtakuwa na nyumba nzuri ninavyoona. Mtakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Sema tawile.
Tawile.
Kwa hiyo mama, utapata mume baada ya siku hizi. Ndio unapata mume tajiri, mchungaji, mwenye hela zake. Unasikia? Kwa unaweza ukaenda siku nyingine, karibuni kanisani kwangu, je? Tuangalie uje utoe ushuhuda. Unasikia mama?
Sawa.
Lakini huwa unasoma Biblia, unasikia?
Sawa.
Alafu huwa unaomba sana. Tena Jumapili njoo nikupe maji ya upako. Unasikia? Unaweza ukaenda. Kwa hiyo leo wewe nenda, Jumapili karibu kanisani kwangu.
Asante.
Dada njoo kwanza. Kaa kaa kaa, nimesahau kitu. Chengine. Unasema unaishi wapi?
Nini? Mama anauza chipsi.
Ah, yule. Yule Pemba Mpemba pale. Ah, pale napenda kununuaga chips. Kwa ile pale umepanga haya, unayo umekodisha chumba kizima.
Nimepanga.
Haina shida, nitakuja kutembelea. Nasikia?
Karibu.
Mimi karibia, yaani mwenyeji. Sio hivi. Hapo umefika kwa mchungaji Chuma. Sema nini? Wewe mzuri. Nasikia? Wewe mzuri utapata bwana. Wanaume utapata, unaweza ukaenda. Mwajuma, rudi hapo ulipo hapo. Unajua Mwajuma, hii Biblia ukateke pembeni, unasikia? Maana yake tukisema mengi sana hii Biblia ina dhambi. Itanipa mimi mshahara mauti. Nitakosa hela. Sikia nikwambie, mimi nitakuoa. Nasikia? Sema nikubalie basi. Mimi nakuoa.
Mchungaji usinichanganye.
Sasa nini Mwajuma?
Usinichanganye kabisa, unanipenda nini? Nimekuja hapa ili uniombee. Alafu habari za kupenda umekuja hapa.
Sina kuoa lakini tunaogopa, tunakuja kuomba kupata mwanaume. Sasa
Tena ngoja nikusimamie vizuri. Hivyo unaweza kunioa mimi?
mimi nakuoa.
Kwa hiyo koti chako cha 1200 unataka kunioa?
Kwanza niambie mali yako bei gani, alafu mimi nikuonyeshe sasa hivi.
Sina hata shida kuolewa.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje?
Nimekuja tu nikufaidishe basi.
Mfaidishe. Umesikia mimi nafaidisha watu ama hapa mimi nafaidisha watu.
Utajua mwenyewe, waongea wanawake wengine sio mimi. Tena unikome.
Basi toka bwana, ondoka, una nafasi.
Ndio naondoka hivyo. Nio.
Toka. Tena kwangu kuja na wanawake ambao na wanaume mimi siwataki, tokeni tu.
Kwenda. Nio.
Sura yenyewe hauna mbaya.
Ulinipendea nini?
Nipenda tu huko nyuma kalivyo.
Niona na koti lako la.
Maskini body.